Kalonzo Musyoka.
Asanteni Wapwani hoye, Wapwani hoye. Nikisema one nation, one people, one nation, one nation, BBI. Kisema BBI nipe one nation. BBI, BBI. Basi mimi na furaha tele Wapwani kurudi hapa. Leo ni siku yenye umuhimu mkubwa zaidi. Mimi mwenyewe tangu nizaliwe nimekuwa bridge builder. Kwa hivyo ni wakati wa kuunganisha nchi. Nilipozungumza wakati wa kuzinduliwa mpangilio wa BBI kule Bomas of Kenya, nilisema wazi kwamba hata wale ambao wenye uhasama wa hali ya juu wasameheane, na huu sio wakati wa wananchi kuwa na hasira tena. Yale tumeyaona ni magumu, tumepitia pagumu. Naomba hapa basi niseme kwamba kwa sababu kila mtu sasa amekubali, huwezi ukagusa chapters fulani za Constitution 2013 2010 bila kuenda kwa mambo ya referendum. Kwa mfano, nyinyi wa Pwani mmepitisha wazi kwamba mnataka katika 16 resolutions Kenya iwe a federal state. Neno federalism aliko katika katiba ya sasa. Kwa hivyo swala hilo, kando na mambo ya nani atakuwa president, whether we are going presidential, parliamentary or a mixture of the system, which is what BBI 1 has recommended. Kama utaenda federal system, ni lazima kuwe na referendum, kura ya maoni. It is important kwa nchi ambayo inajitawala kwa kupelekea wananchi na iwe ni kura free and fair. Mimi nafurahi kwamba kina Chebukati sasa wao wataenda nyumbani. Tuwapigie makofi ya kusema kwa heri Chebukati, kwa sababu tunajua wengine ambao wameleta mambo magumu zaidi. Mimi nikiwa hapa ni mmoja wenu. Mimi nimelelewa Tudor, mimi nimefanya kazi katika Port of Mombasa. Indeed, I was a preventive trainee, preventive officer trainee. Naelewa shida ya port. Kenyans, listen to me. And I want my brother Raila to hear this. We are living in a very competitive economic regional environment. Tusipochunga vile tunacheza na maisha ya watu wa pwani hapa, I fear one of these days Rwanda, President Kagame could wake up and say the whole of Rwanda is a free port. I want to suggest ili tutafutie vijana wetu kazi, Mheshimiwa Governor Joho, instead of saying SGR, sijui Boki anze mahali ilikuwa inaanza, you want to take the bull by the horn. I propose that Mombasa County, the whole of it, be declared a free port kama Dubai, na mtakuwa na shida sana ya kutafuta makazi. Therefore, I'm adding that to your own. Na wakati tukifanya hivyo, a special task force itafute angalie mambo haya. I want to conclude by saying, ndugu Musalia Mudavadi, wangapi wanamjua MMD, ma DVD, angekuwa hapa lakini hako London saa hii. Amenituma nilete salamu zake. Wangapi wanazipokea salamu za Mudavadi? Ili mjue zote tuko pamoja. Mheshimiwa Senator Gideon Moi ameleta pia salamu zake. Wangapi wanazipokea hizo salamu? Na mnajua mzee ameugua, kwa hivyo tuzidi kumwombea. And I know that is where brother is out there. Ninaandamana na timu kubwa ya Wiper. Hapa ndugu Ali Mwakwere ako safarini South Africa. Ametuma, mnamjua anaitwa nani? Zipapa. Zipapa ametuma, is a chairman of Wiper, ametuma salamu zake vile vile. But I have the deputy leader hapa, Mheshimiwa Farah Maalim, hakuna asiyojua Bwana Speaker. And then I have a team, a strong team of three senators. Senator Mutula Kilonzo Jr., I hope they'll get time to speak. Where Senator Junior? Ako pale. Tuko na Senator Enoch Wambua, senator wa Kitui, ako hapa. Tuko na Boniface Kabaka, jana tulikuwa kwa mazishi ya baba yake mzazi kutoka Machakos, ako hapa. Kuna wajumbe Patrick Makau kutoka Mavoko. Kuna Mheshimiwa Daniel Maanzo, wakili amesoma mambo haya sana. Tuna Julius Mawathe, mjumbe kitindamimba wa Embakasi, ako hapa. Tuko pia na Mheshimiwa Charles Nguna kutoka Mwingi West. Alafu tuko na pia Paul Nzengu, ni mjumbe wangu wa huko Mwingi Kaskazini. Tuko pia na Mheshimiwa Joshua Kimilu, mjumbe wa Kaiti, na tuko na Mheshimiwa Engineer Nzambia, mjumbe wa Kilome, na ma MCA wengi ambao wako hapa. Kwa hivyo hebu simameni ma MCA ambao wametoka upande ule mwingine. Wengi. Oh, Ali Mbogo, I beg your pardon. Mheshimiwa mjumbe wa Kisauni, kinara wa Wiper hapa, na mkicheza Mheshimiwa Joho, the only thing I would tell him, allow me to say this. The only thing if Joho wants to be governor again, sitamsimamishia mtu. Lakini kwa sababu amemaliza muhula wake wa pili, angojee sasa Wiper itafute kijana mjumbe wa Kisauni anaitwa Ali Mbogo ili na yeye ajiingize kule kule. Asanteni. Asanteni.
Haya. Haya, Mombasa hoye! Mombasa hoye! Hawa wote wanaotaka
Sorry, sorry ndugu, sorry. Najua hicho chauma kidogo, lakini that's democracy. Mheshimiwa mjumbe wa County Women Rep ya Kitui, Mheshimiwa Kasalu ako pale. You can see the whole Wiper team is literally here. Mungu abariki watu wa Pwani. I will fight for free port ili kwamba nafasi za kazi hapo tuache mambo haya. Historical injustices, I'm with you all the time.
Asante.
Asanteni.
Haya.
Hey, sorry, sorry, I'm sorry. Ni wengi. Mheshimiwa Dan, Mheshimiwa wa kutoka Voi, not Voi. Mheshimiwa wa ehe.
Wundanyi Mwashako.
He's actually the treasurer of Wiper. Thank you.
Haya, kuna wale wa Ford Kenya, Mheshimiwa Onyonka, Deputy Party Leader, Hiribae, Saidi Hiribae, Saidi Posta, wasimame.